Yes, mambo vipi dadi?
Poa poa.
Nzura na hukumu hapa ni Radio Maisha.
Yes.
Ndugu yangu, ujumbe ulitumwa ndani ya Sizikwi Nayo.
Yes.
Tuambie ni kipi hiki ambacho huzikwi nacho?
Niliandikwa kazi na Muhindi.
Uliandikwa kazi na Muhindi.
Yes.
Okay.
Nimefanya naye kwa miaka 4.
Umefanya kazi na Muhindi kwa miaka 4.
Yes.
Muhindi mwanamme, mwanamke?
Wako wote wawili, mke na mume na watoto wawili.
Sasa ndugu yangu, mwanzo ulikuwa unafanya kazi aina gani?
Mimi niliajiriwa kama gardener.
Au gardener.
Kazi yangu ni kuangalia maua. Ni kazi naijua vizuri.
Ya kuangalia maua, kuangalia miti miti pale, fence fence.
Yes, nyumbani
Unanyunyuzia nyunyuzia.
Una trim trim fence.
ya boma, kufanya usafi, boma inakaa kama boma.
Unasafisha boma vizuri.
Yes, yes.
Sasa ulikuwa unakaa na wao ama ilikuwa ni kazi ya touch and go? Unafanya kazi ukaenda.
Ulikuwa unaishi, kwa kifupi ni kwamba ulikuwa unaishi na wao ama ulikuwa unafanya kazi ukienda kwako?
Nilikuwa nafanya kazi nikirudi nyumbani.
Very good.
Kwa hiyo naishi hapa Kangemi.
Unaishi Kangemi na kazi yenyewe ilikuwa wapi?
Kazi ilikuwa Loresho.
Loresho.
Yes.
Okay.
Yeah.
So ukawa umefanya kazi na wao kwa miaka mingapi?
Miaka 4. Miaka 4.
Miaka 4.
Yes.
Haya, tuambie, ikafika siku moja
Sasa imefika huu mwaka uliopita mwezi wa 11.
November last year,
Yes, ndio mtoto akawa anafanya birthday.
mtoto wao.
Mtoto wao.
Ilikuwa ni birthday ya mtoto eh?
Yes, so kabla afanye nikaitwa nikaambiwa kwamba utengeneze mahali fulani, kuna rafiki ya mtoto wetu atamletea kobe wakati wa nini, wakati wa hiyo sherehe.
Tukaambiwa kwamba hii siku ya birthday kuna mtoto ambaye ni rafiki ya mtoto wa boma ataleta kobe.
Yes. Yes. Ataletea mwenzake zawadi.
Atamletea zawadi.
Hukuambiwa ni kobe, uliambiwa ni zawadi.
Walisema kabisa ni kobe.
Atamletea zawadi ya kobe. Yaani hiyo birthday gift itakuwa ni kobe.
Yeah, itakuwa ni kobe analetewa.
Kwa hivyo wewe tengeneza mahali ambapo ile kobe akija atawekwa.
Atakuwa anakaa.
Sasa hii sehemu ulikuwa unatengeneza ndugu yangu ilikuwa ni sehemu ya aina gani? Ama sehemu inakaa vipi? Ilikuwa ni nje ya nyumba, ilikuwa ndani ya nyumba, ilikuwa ni sehemu gani?
Ilikuwa ni nje. Unaona hii kitu inaitwa tree house. Hii nyumba ya watoto kuchezea.
Tree house.
So hii tree house chini yake,
Oh, chini ya tree house.
chini ya tree house kuna kasehemu kadogo hivi
Kama yeye ni nyumba ya mbwa.
kama nyumba ya mbwa, lakini iko open.
Okay.
Hiyo kitu inaweza ingia ndani na itoke. Yes, yani sikuwa na kitu ya kuizuia, inaweza ingia na itoke ndani.
Na itoke.
Itoke.
Yes.
Haya, siku ya birthday ikafika.
Sasa siku ya birthday ilifanyika Jumapili.
Mwanzo wewe mwanzo kabla tufike kwa birthday, hebu tubaki hapa kwa kutengeneza sehemu.
Jumapili. Yes.
Wewe ulipoambiwa kwamba kuna uliambiwa kwamba zawadi ni kobe, mwanzo ulijihisi vipi wewe?
Yes.
Nafsi yako ulikuwa una feel aje kwanza?
Sasa ni kitu sijaifanya kazi mahali nikutane nayo.
Hujai kutana na kobe wewe?
Sikuwa naiona tu kwa karatasi, kwa picha, kusoma maandishi.
Oh, ulikuja wewe iona live live.
Hata sijaiona na macho yangu hivi.
We?
Oh, labda umeona kwa video.
Ndio mara kwa TV ndio mara ya kwanza kuiona sasa macho macho hivi.
Sasa ulitengeneza ile sehemu, si ndio?
Nilitengeneza hiyo sehemu vizuri.
Ikafika siku ya birthday.
Ikafika siku ya birthday.
Ilikuwa Sunday.
Birthday ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Very good.
Hiyo siku kuja kazini, niambiwa nikae nyumbani.
Ilikuwa ni off day yako ama?
Ilikuwa ni siku yangu ya off. So mimi nikakaa nyumbani.
Monday ukirudi kazi
Nikirudi Monday nikakuta kumbe Kobe aliletwa.
ukapatana na kobe.
Nikakutana na Kobe.
Alikuwa mdogo, wastani ama mkubwa?
Si mdogo sana na si mkubwa sana, kiasi tu. Lakini la kushangaza ni kwamba nilipofika tu akaniambia, mama akakuja haraka akaniambia Kobe alikuja, njoo njoo muone. Akanipeleka mpaka pale.
Akafungua.
Akafungua. Kobe akatoka nje. Kobe mwenyewe nilikuwa naambiwa story kwamba Kobe ukipita mahali yako anajikunja.
Yeah.
Ana kichwa kinaingia ndani.
Wanajikunja, yes.
Anaweka kichwa ndani, anaweka miguu ndani. Mimi sikuona, lakini huyu hafanyi hivyo.
Anaweka ndani ya shell.
Huyu anatembea tu, mnakutana mnapishana. Yeye anaenda zake na wewe unaenda zako.
Alafu amekukodolea macho.
Anakodoa macho hivi, waenda wewe unaenda huko.
Mlango ulipofunguliwa hivi akakuangalia.
Akaniangalia akatoka akakuja akapita kwa miguu ya huyo mama akaenda. Mimi nikasonga nyuma, ndiye akikuja hivi nasonga nyuma kidogo kwa sababu ni kitu sijakutana nayo tena.
Sasa mama akasonga, wewe ukasonga, Kobe akaenda wapi?
Kobe akapita katikati ya kiwanja akaenda, kuna ndizi hapo, akaenda nyuma ya hiyo ndizi.
Akaenda nyuma ya ndizi.
Yes.
Sasa wakati mama anakuambia nini? Mama mwenye boma alikuwa anakuambia nini?
Sasa ananipa assignment sasa.
Ehe, majukumu.
Anakupa ma responsibilities.
Anasema ya kwamba hii sasa ni kazi inaongeza kwa ile kazi yako.
Ehe.
Oh, kazi imeongezeka.
Na kabla ufanye kazi nyingine yoyote, lazima uje hapa utoe choo ya hii kobe,
Eh. Utoe pupu ya Kobe.
pupu ya kobe. Hiyo ndio assignment ya kwanza nikiingia.
Wewe ukiingia hakikisha kwamba choo ya Kobe umetoa.
Mm. Nyumba ya Kobe ni safi.
Haiko mahali pale.
Ehe.
Very good.
Alafu after kutoa nibadilishe maji yake,
Umbadilishie maji.
nimbadilishie maji.
Umwekee maji masafi.
Haya maji yalikuwa yanawekwa kwa beseni, yani yalikuwa yanawekwa wapi?
Kuna kibakuli hivi,
Kibakuli chake cha kunywa.
Aha.
kuna kibakuli chake cha kunywa maji, nibadilishe niweke maji masafi.
Very good.
Ehe.
Nikishaweka maji masafi nirudi ndani anipee chakula sasa,
Umpatie Kobe chakula.
nije nimletee pale.
Mm.
Na ilikuwa ni chakula cha aina gani?
Ilikuwa ni hizi nini cabbage,
Mm.
kuma sukuma hivi, alafu na vitu vingine hivi sijajua ni kama ni chakula ya kununuliwa kwa makaratasi hivi.
Mhm. Ah, mboga mboga hivi na vyakula vya mnyama.
Yeah.
Ehe.
So mimi naleta naweka pale.
Mm.
All right.
Yeah.
Sasa ukawa kwamba sasa hayo ni majukumu mapya, right?
Hayo ni majukumu mapya.
Na alikuongezea mshahara akakwambia juu ya haya majukumu pesa kidogo itaongezeka.
Hata nilipouliza
Mm.
Yeah.
sasa ndio nilileta shida kabisa.
Kweli?
Akaniambia kila kitu tukikupea kuambia kazi kila siku wewe utasema tu ni pesa, tukuongeze pesa, tukuongeze pesa.
Mm.
Na unajua nikiingia ilikuwa nioshe baranda kubwa kabisa, nioshe magari.
Mm. Mm.
Ni hata hiyo kazi yangu ya gardening maybe nitaanza saa 5 saa 6 kule.
Mm, unaosha paka magari na varanda.
Kunini hata ndani pia uniende nioshe vyombo, kama mtu wa ndani hayuko nifagie ndani, yaani kila kazi.
Mm. Mhm.
Unaenda asubuhi saa 1, ukitoka ni saa 12 ama saa hata saa 1 saa 2.
Mm.
So nilipotaja mambo ya kuongezwa akakataa.
All right. Sasa alikataa, wewe ukaendelea na kazi, si ndio?
Hata mimi nikaona juu nina watoto wanasoma, sasa nitafanya nini?
Mm.
Ukaendelea na kazi.
Nikaendelea na kazi, akaniambia sasa huyu Kobe after 4-5 days inafaa akatwe kucha.
Ah!
Ah!
Hey.
Sasa utakuwa unambeba unamkata kucha Kobe.
Nambeba na mkata kucha.
Na ulimkata?
Sikumkata.
Kuna kwa message yako unasema kuna siku ulimuona Kobe kidogo alikutishia, ilikuwaje?
Sasa nilipokuja hiyo siku yenye inafaa nifanye hizo kazi, nimkate makucha na nimuoshe.
Eh. Mm.
Alafu na umpake mafuta, kuna mafuta yake yako pale.
Umkate na kucha na umuoshe. Na upake na mafuta pia.
Ako nayo.
Ehe.
Mafuta maalum.
Sasa mafuta maalum. So nilipokuja hiyo siku sasa ya kufanya hiyo shughuli, kabla nikuje, ni wakati nitoka kazi jioni nienda kwa pasta
Mm.
Oh, ulienda kwa pastor kwanza akuombee.
kanisani, nikaelezea pasta wangu, pasta akasema tuombe, tukaomba naye akaniambia wewe nenda tu kesho Mungu atakuongoza.
Mm.
Sasa nilipofika mahali pale,
Yeah.
Mm.
nilipofungua hiyo mlango,
Mm.
ndio nimepewa wembe, kila kitu nimepewa.
Umkate kucha, umuoshe na umpake mafuta.
Huyo Kobe alianza kubadilisha kala ya macho.
Ah!
Macho yakabadilika rangi.
Macho yanabadilika, mara inakuja kala ya yellow, inakuja red, na inawaka ile mwangaza kabisa kali.
Kama ta ya gari vile imewaka.
Unaona kama hizi taa za Christmas venye si inakuwa wakati wa Christmas venye huwa zinazunguka zunguka hivi.
Macho yake ilikuwa kama Christmas lights.
Inazunguka inazungusha macho namna ile.
Yaani mara green, mara yellow.
Mara ready.
Basi hivyo hivyo.
Ehe.
Sasa mara si kidogo tu hivi mwenyewe akatoka ndani.
Eh.
Kobe akatoka.
Mwenye nyumba.
Kobe ashatoka.
Ehe, mwenye nyumba sasa.
Mwenye nyumba akatoka haraka sana.
Mm.
Akaniambia, Kennedy, nini inaendelea?
Mm.
Nikamwambia nini inaendelea? Hakuna kitu inaendelea. Mimi ndio nataka kufanya kazi yenye umeniambia.
Yeah.
Lakini mimi nikiangalia huyu Kobe naona si kama jana juzi venye ulinionyesha. Namuona macho inabadilika badilika.
Ehe.
Akaniambia usisonge karibu na hapo kabisa.
Ehe.
Ondoka hapo kabisa.
Mm.
Na tena usifanye kazi yoyote kabisa.
Usifanye kazi yoyote kabisa na uondoke hapo kabisa.
Ondoka hapo kabisa, usifanye kazi yoyote hapo.
Ai!
Na nikamuuliza hata hizo vitu nilikuwa nimeshika kwa mkono zikaanguka chini.
Hapo ulikuwa na wembe
Nilikuwa na wembe,
Na mafuta
na mafuta
nikawa na mafuta.
na taulo la kumpangusa baada ya kumwosha jamani.
Kuna kitambara cheupe kimeletwa.
na ulikuwa tayari kumkata kucha.
Sasa nitafanyaje ndugu yangu?
Ah, ndugu yangu, hukuogopa wewe?
Mtafutaji achoki.
Mimi ningeona hizo Christmas light ningekimbia mbio.
Ndugu yangu, ilikuwa mara ya kwanza kufanyika hivi ama kuna siku nyingine pia uliwahi ona akibadilisha macho?
Sasa unajua off yangu hiyo sasa ndio ilikuwa siku ya kwanza kuona akibadilisha.
So mama alikuja akakwambia utoke hapo.
Alikuja akaniambia nitoke hapo.
So ukatoka.
Nikatoka.
Okay.
Sasa after kutoka, mimi akaniambia nizunguke mbele, nitoke huko nyuma nikuje huko kwa main door sasa.
Mm.
Ati?
Nizunguke nikuje huko mbele, nitoke huko nyuma sasa.
Huyo mama anakuambia.
Na nisifanye chochote kwa hiyo boma.
Okay, ukazunguka ukaenda mbele.
Na akakaa kidogo, akapigia mzee wake simu.
Mm.
Yeah.
Akamwelezea vile kumeenda.
Mm.
Sasa sijui venye walisema.
Mm.
Nikaona tu mama ananipea mshahara tu ya hiyo mwezi wa 11, mshahara peke yake.
Ah, kweli. Na hivyo ndo kazi iliisha.
Hivyo ndivyo kazi iliisha kutoka mwezi wa 11.
Jamani.
Niko kwa nyumba,
Ndugu yangu, mama hakukuambia kwa nini umeachishwa kazi?
Mm.
hakusema lolote.
Na kando na huyu kobe, kuna mnyama yeyote umewaiona katika hilo boma, nyoka, vitu vya kiajabu ajabu hivi?
Mm. Labda nyoka. Mm.
Kuna vitu vyote uliwahi?
Nyoka kwa sababu mimi nimekuwa nikifanya nje,
Yeah.
Mm.
ninapokutana na nyoka nikimuelezea anasema hiyo nyoka ilikuwa aje, ni ile iko poison, iko na poison.
Mm. Mm. Mm.
So mimi namuuliza nitajuaje nyoka mwenye ako na poison?
Haogopi yani, akisikia nyoka wala hashtuki.
Kwa sababu mimi najua tu nyoka ako na poison.
Kwa hivyo ndugu yangu, kwa kifupi ni kwamba kuna wakati uliwahi kutana na nyoka katika boma hili.
Hata si mara moja.
Na nyoka mwenyewe alikuwa anakaa vipi? Labda mkubwa, mdogo, na ulipomuona behavior yake ilikuwa vipi?
Mm, wastani.
Nyoka mfupi,
Nyoka mfupi?
Mfupi.
na unajua nilikuwa na trim maua. So alikuwa juu hiyo maua.
Ah!
Sasa nilishtuka tu makasi imekata katikati tap.
Mm.
So nikabaki na upande wa mkia.
Mm.
Huku juu sikumuona.
Mm.
Alafu ajabu ni kwamba nilipomkata hivyo, mama alitoka ndani.
Mm.
Ah!
Na sijamwambia.
Ni kama yani yuko na connection.
Sasa ndio nikajua kumbe haya mambo huendelea.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba katika hili boma kuna nyoka pia walikuwa wanafugwa, lakini sasa huyu kobe alikuwa analetwa wakati tayari huko.
Yes. Yes.
Sasa ulikuwa unapewa majukumu ya kumlinda.
Yeah.
Lakini kuna uwezekano kuna wanyama wengine wa kiajabu ajabu walikuwa wanafugwa katika hili boma.
Kwa sababu hata kuna maid fulani hapo kwa zile nyumba ni 5.
Mm.
Eh.
So kuna maid wa nyumba nyingine kando na hiyo,
Eh.
Mm.
unajua ni watu wa familia.
Yeah.
Ehe.
Alituambia alikuwa mgonjwa wakati mwingine, yeye anakaa hapo.
Yeah.
Mm.
So alipoenda kwa kujisaidia usiku kitu kama saa 8,
Mm.
Eh.
akakuta huyo mama ako nje.
Ako nje.
Ako nje saa 8 usiku.
Na kuna vitu anarusharusha kwa kiwanja.
Hmm.
Sasa akashindwa ni nini huyo mama anafaa.
Anarusha rusha ni kama anafanya matambiko.
Akasimama akamwangalia, then akaenda tu kwa haja yake na akarudi ndani.
We,
We!
Saa 8 ya usiku.
mazingaumbwe.
Ndugu yangu,
So ndugu yangu Kumu, nilipoteza kazi hivyo.
yeah.
Nyumba ilifungwa kuanzia mwezi wa Januari, nyumba ilifungwa.
Kwa hivyo toka umepoteza kazi ya kupaka mafuta kobe mpaka leo hujawahi pata kazi nyingine.
Hata sijaipata kazi nyingine, kazi nyumba ilifungwa, watoto wanakaa tu kwa majirani, mke kwa majirani.
Ndugu yangu, ukipata kazi nyingine leo ya kupaka nyoka mafuta, utakubali?
Ya kupaka nyoka mafuta.
Eh.
Ai, sitakubali.
It's okay bro, it's okay bro.
Yes.
Tumekusikia na shukrani sana kwa kusema na sizikwi nayo. Kama si kukata kucha kobe, ungeendelea na kazi na ulikuwa kazi mzuri, eh?
Ungeendelea na kazi
Hata watoto wangu wangekuwa shule saa hizi, watoto wangu wangekuwa wanasoma, hawako nyumbani saa hizi hukumu.
Pole sana ndugu yangu. I feel for you bro. I feel your story bro.
na hii
I feel your
Yes.
kweli huwezi zikwa nayo.
story.
Asante sana bro.
Shukrani sana kwa kusema na sizikwi nayo. Hii uwezo kazikwa nayo.
Asante sana.